Refresh.
What's up, everybody? Welcome to another productive week on Refresh Wasafi TV on a productive Monday. And of course, tupo na story mob za kukuletea leo na kupa updates za kile kinachoendelea kwenye entertainment industry. And of course, we have Frida Amani aka Queen Fifi kwenye Refresh leo. And just so you know, if you thought Queen Fifi anapenda kulinganishwa na wasanii wa kike kwenye muziki wa hip hop, well, that's a big no, kwa sababu amezungumza kwenye Refresh, hapendi kabisa masuala ya kulinganishwa na rappers wa kike Tanzania, wakati kuna hadi rappers wa kiume hapa Bongo ambao amewazidi kiwango.
Sipendi kiukweli kulinganisha tu na wasanii wa kike, kwa sababu mimi najua kuna wasanii kibao wa kiume na waficha kuchana wengi tu. Kwa waga kidogo hiyo hainifurahishi, lakini pia mimi sichukizi nacho cha kufananisha, kwa sababu mimi napenda sana competition. So mtu akinitajia kuna kushindana mahali fulani naamshia kinoma. Kwa hiyo na enjoy pia at the same time, japokuwa sipendi kwamba ninafananisha tu na wasichana, na kati kuna wanaume ambao pia wangeweza kunifananisha nao, lakini pia na enjoy hizo mfananisho, sina shida nazo, yeah.
Kwa hiyo Fifi, is it safe to say kwamba wewe ndo queen of hip hop hapa Tanzania?
Friend, it's not just Tanzania, my friend, duniani, sio tu Tanzania. Yani I believe me ni queen of, nimeanza kujiita queen of hip hop kabla hata sijaachia hata ngoma moja. Why? 'Cause najua kitu gani ninacho, vitu gani ninavyo, na nataka kufanya vitu gani, na sio tu Tanzania. Sitaki kubase tu Tanzania. I wanna go far. Kwa mimi ni queen of hip hop duniani. Sio kuwa queen wao huko duniani, utajua wenyewe. Me, I am the queen, baby.
And kama ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja tu kwenye industry ya Tanzania kwenye upande wa game ya muziki, ni kitu gani ambacho ungekibadilisha?
System yetu, moja ya vitu vinaniboa sana, inachukua mziki mmoja. Kuna system, kuna mziki fulani, hiyo hiyo sound ndio inachukuliwa. Unakuta kuna wasanii wengi wenye talents nyingi sana zinaweza kufanya vizuri sana, maybe hata duniani, lakini hazipushiwi. Ndio utasikia zile kauli, anaimba sana. I hate that. Sipendi kabisa yani kwenye system. So kama kungekuwa kuna uwezekano au ningekuwa mahali wa kuweza kuruhusu kila anayefanya mziki kupata portion yake anayo deserve, especially akiwa na kipaji, ingekuwa kitu kizuri sana.
Refresh.